Muungano wa wanaharakati wanaotoa hamasisho kuhusu usalama barabarani umepongeza bodi ya mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kusimamisha kazi aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo George Njau kufuatia ongezeko la ajali za barabarani. Kulingana na wanaharakati hao, uamuzi huo ulikuwa wa busara. George Njau alipewa likizo ya lazima na NTSA mapema wiki hii kutokana na kuongezeka kwa idadi ya ajali barabarani.
And this is a government office. We want to tell the DG, he had his chance in 3 years. And since he entered there, our rate of accident, when he was getting in that office, it was 2,800. He has left that office when we are losing 6,000 Kenyans a year. Even himself, he should think, is he performing?
What escalated this is the 36 people who died in a course of 72 hours. And that was the same time we were saying that now this man must go. It's not about somebody, it's not about a name. NTSA DG is an office. And the office should translate to bringing down carnage on our road.
Tukisonga mbele.